Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja kufundisha somo hili kwamba kama ukihitaji kupata siri zote anazozifanya mtu wako, aidha mpenzi wako, mke wako, mume wako, mtu wako wa karibu, mtoto wako, kwamba ameanza tabia mbaya, mtoto wako maendeleo yake nini, basi siri zote ukihitaji kuzipata baina yake mwenyewe akwambie, basi fanya hivi. Lakini mwanafunzi wangu nakusihi usubscribe channel hii kwa sababu kila baada ya lisaa nusu saa tuna upload masomo kila siku. Ina maana wewe unaisikia somo hili, basi fahamu kabisa masomo ya lisaa yaliyopita, masaa yaliyopita nyuma yote yameshakupita. Tuna masomo zaidi ya 10 nyuma tumeshayaposti siku ya leo, kwa hiyo yatafute masomo yote ili na wewe upate kufaidika. Andika talasimu hii au mchoro huu unaoona hapa katika mkono wako wa kulia kwa kutumia peni nyekundu au nyeusi. Baada ya hapo isomee Surat Fatiha. Mkono huo usomee Surat Fatiha huku ukiwa umeufusha kwa udi. Yaani udi unauchomeka chini ukiwa umewaka, au sehemu yoyote ya kujishikiza, au hata ukiushika kwa mkono wa kushoto, huo udi upige katika kiganja hiki cha mkono wa kulia ulipochora haya maandishi. Baada ya hapo utaisomea Surat Fatiha mara 40, yaani alhamdu mara 40. Baada ya hapo mkono huo nenda ukamguse huyo mtu unayemkusudia, mfano mke wako, mume wako, nenda kamguse, unamwamsha nao, we baba fulani, we mama fulani, hebu niambie kwanza, wewe leo ulikuwa wapi? Yaani unamuuliza maswali, au wewe kitu gani unachokifanya mimi unanificha, mbona hivi? Unamuuliza, basi anaanza kulopoka yeye mwenyewe mambo yote ambayo anayoyafanya na anayokufanyia, yani mpaka mwenyewe utastaajabu. Ukimaliza pale, okay, utamshika kichwa chake. Ukimaliza kujieleza, baada ya hapo ataendelea kufanya mambo mengine. Lakini hii ni mzuri mtu ukimshtua katika usingizi, ina maana utampiga nayo akiwa amelala. Kwa hiyo huyo mtu wako mkusudiwa wako awe amelala, ndio utafanya hivyo. Kama mkiwa mbali, basi haitoweza kufanya kazi, maana kuna mwingine anakuambia kama nikiwa mbali, je, kama mume wangu akiwa mbali, haitoweza kufanya kazi. Hii itafanya kazi mkiwa pamoja, yaani mnalala kitanda kimoja au nyumba moja, hivyo ndio inaweza kufanya kazi. Au kama ukienda kwa mtu wako nyumba tofauti, lakini unaweza kumtembelea hivi, ina maana mkilala wote, mkifanyaje, usiku akiwa amelala au mchana akiwa amelala, ndio unaweza ukampiga nayo, ndio ukamshtua hivyo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukimaliza hii utauosha mkono wako, maana na imani itakuwa nimekusaidia sana. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.